Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi moja kwa moja. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili kama kawaida, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Na nilikuwa nimekuuliza ile hali ya kunyemelea kitu ambacho si chako inaitwaje? Kuna mmoja hapa George Wasike anasema hilo swali la leo ni gumu kiasi, natumai mtanifunza. Kuna mwingine hapa kupitia mtandao wa Instagram, Celine Andati anasema sijui, lakini nangojea LongaLonga kwa hamu. Kadzo Mungena anasema ni kudoea. Hebu tusikize mtani walisemaje.
Hali ya kunyemelea kitu ambacho si chako inaitwaje?
Hiyo swali ni kali. Mimi najua tu kunyemelea.
Hiyo ni kama kuiba.
Naona ni kama kunyakua.
Wewe ni mnyemelezi.
Kama mpango wa kando ama.
Si fisi tu mwenye
Kunyapia nyapia.
Tayari wewe ni mwizi.
Kama vile tamaa. Wizi.
Mng'ang'aniaji. Tamaa.
Hiyo ni ukupe ama ni kupepea.
Ya, kwa mfano wizi.
Ni kama kutamania.
Ama mshikaji.
Sio yako.
Sasa ni namaanisha kitu kama hiyo.
Munene, tuanze na wewe.
Mimi nitasema kuna yule ambaye amesema kutamania na nakubali kwa sababu amekaribia, kwa sababu neno la Kiswahili ni kulondea. Ukinyemelea ama ukitaka kitu ambacho si chako. Na kitu hiki nitasema kwa wale ambao pia labda kwa njia moja ama nyingine wameshajaribu kuchukua penzi la wenyewe, pia nadhani walikuwa wamelondea, kwa maana tumezoea kusema nyemelea.
Aha,
tofauti labda pengine ya londea na doea ni kwamba doea sio kitu cha mwenyewe, ni kwamba ni hafla ama eneo ambalo hukualikwa na wewe unakwenda kinyemela nyemela, kule ni kudoea. Sasa ndio tofauti kati ya londea na cha mwenzio ambacho si chako, ukikichukua unalondea.
Ni kama vile Biblia inasema do not covet.
Yes, hata hiyo ipo. Kwa sababu umemwangalia ukasema
Haya, Bakari, kuna pia hili neno ambalo nadhani tunaweza wacha nipeane maelezo alafu tuambie hilo neno ni lipi. Mwanamke ambaye ameachwa, mwanamke ambaye ameachwa.
Naam. Ana jina moja anaitwa Kirumbembe. Mwanamke ameachwa mara si moja. Anaitwa mtaliki, mjane, mfuruku au kirumbembe.
Lakini mjane nadhani ni kama mume wake amefariki.
Sasa kirumbembe si lazima awe ameachwa tu bila sababu. Anaweza kuwa mumewe kafariki au pengine kwa sababu ya tabia, vitu vingi kwa kweli. Kwa maana hiyo anaingia, jina hilo linashibana na majina mengine. Kirumbembe, anaweza kuitwa mjane, mfuruku, mtaliki, majina yote yanapelekana.
Lakini pia kuna mtalaka, Munene.
Nadhani mtalaka, wewe ukipewa talaka, wewe ni mtalaka wangu. Kwa mfano kama tulikuwa tumeoana nikakupa talaka, wewe ni mtalaka wangu. Na huyu ni mwanamume ama mwanamke. Kwa sababu pale hakuna mambo ya jinsia. Ile Bakari anaelezea ni serial divorcee. Wale unasikia Marekani, I am now on my 8th marriage, is house.
Na towashi.
Towashi ni mtu ambaye, mwanamume ambaye hakupewa uwezo wa kupata mtoto. Amehasiwa. Ndio maana pia anaitwa mhasi. Kuhasi ni kutoa uwezo wa zile mbegu za kiume. Imma kwa mtu au hata kwa mnyama.
Lakini pia kuna wanawake ambao ashakumsimatusi hawawezi kupata mtoto kwa sababu moja au nyingine.
Kwa kweli neno tumelizoea ni tasa na ndilo jibu, kwa sababu ima iwe ni ugonjwa ama matatizo tu ya kimazingira, yule ni tasa. Kabisa.
Hebu sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe. Nadhani Munene uko tayari. Naona jinsi unavyocheka kweli.
Sana.
Haya, hebu tuambie hii leo nipe nikupe ni maneno yapi ambayo utakuwa unaangazia?
Yule ambaye atapiga simu nataka tu akinipa moja nami nampa langu ya maneno ya Kiswahili ambayo yanaisha na cha. Maneno yanayoisha na cha.
Aha.
Tosha.
Sawa.
Wape labda mfano tu.
Picha. Leo tumepigwa picha.
Aha. Haya, Andrew Tich kutoka Pipeline, hujambo?
Jambo.
Uko tayari? Maneno yanayoisha na cha?
Niko tayari.
Haya.
Twende.
Twende kazi. Munene utaanza yeye aanze.
Mimi nishampa picha.
Haya.
Chacha.
We. Kucha.
Tingisha.
We. Chekecha.
Lilisha.
Sio sha, cha.
Picha.
Picha tulikuwa tushasema.
Shasema. Kichacha. Wewe ununua nyama wapi?
Imekuwa ngumu.
Unanunua nyama wapi? Kwa nani?
Bucha.
Kwa bucha.
Nanunua huku tu.
Si kwa bucha.
Bucha.
Mchezo wa kandanda nani ndiye anafunza watu? Mkufunzi ni nani?
Mwalimu.
Ah, si mwalimu.
Kocha.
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 Yapo mengi, kuna fikicha, kuna ficha,
Kocha.
Ehe.
kuna kicha, ziko nyingi, kuna
Kuna kicha.
Kucha.
kichacha.
Ehe.
Matunda yakiwa sokoni pakacha.
Aha.
Hata chakula kikiwa kimebaki muda mrefu kinachacha, chakacha.
Ile densi inaitwa nini?
Chakacha.
Alafu
Haya, asante sana Andrew Tich kwa kushiriki. Nadhani pia umejifunza maneno kadhaa yanayoishi na cha. Hebu sasa nimpe fursa Bakari tuweze kuingia kwenye shairi.
Na basi mpenzi mtazamaji, umefika ule wakati na kusomea shairi, na leo ni kuhusu uchaguzi wa Marekani. Linakwenda kama utakavyolisikia. Kimetifuka kivumbi taifa la Marekani, Trump afanya vitimbi, amekwama afisini, anang'ang'ana ukumbi na hatoki kizimbani. Twende tuone vituko uchaguzi Marekani. Kwenye huo uchaguzi naona amechemsha, anapapatika wazi na moto anauwasha. Biden kampa dozi, watu wamemwangusha. Twende tuone vituko uchaguzi Marekani. Tuwaombe salama wasifanye machafuko, Trump ache lalama asizue sokomoko. Ni heri wanga tuama bila ya hiyo mijiko. Twende tuone vituko uchaguzi Marekani. Lidhani wamekomaa kwa mambo ya uchaguzi, kumbe wanachechema, tumewashinda ujuzi. Wakenya tunashangaa, bingwa analia wizi. Twende tuone vituko uchaguzi Marekani. Hapa napiga bureki, mzigo ninautwa. Hata sisi tunacheki, Wakenya tunachagua. Vurumai hatutaki, leo tunawaambia. Twende tuone vituko uchaguzi Marekani. Na basi hapo ndipo mwisho wa shairi langu uchaguzi Marekani.
Naam, shukran sana Bakari, lakini kuna wengine wamefurahia sana nipe nikupe, wanasema tufanye nyingine. Kuna Ramadhan kutoka Nakuru, hujambo?
Sijambo,
Haya, uko tayari?
niko tayari.
Maneno yanayoisha na cha, wewe na Munene, twende kazi.
Kicha,
Acha,
kucha,
machicha,
kicha,
pekecha.
bambucha.
Hata msemaje?
Bambucha. Haya.
Amefikiria, lakini Ramadhani, endelea, usife moyo.
Endeleeni.
Mpaka amefanya nimesahau.
Kicha hao.
Ati bambucha.
Haya, Munene.
Chekecha.
Bucha,
Densi yetu chakacha.
pakacha,
Akacha.
Pakacha.
Ehe.
pakacha,
Nimesema kicha.
Mbacha, mbacha.
pakacha. Nimesema pakacha,
Kicha.
nimeshasema hivi.
Ameshasema.
Umeshasema kicha?
Haya, tafuta jina lingine.
Sema mbacha.
Haya, acha
Kuna mbacha, mbacha.
nishasema acha. Mbacha, kama kwa mbachao. Ehe.
Anzi.
Anzicha.
Anzicha.
Ramadhani, asante sana kwa kushiriki. Nipe nikupe. Shukran za dhati. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama LongaLonga. Wiki ijayo tukutane tena tuweze kujifunza Kiswahili kupitia shairi, kupitia maneno ya mtaani na pia nipe nikupe. Usiku mwema.